Kuna watu ambao sijui tunaweza tukawatafsiri vipi, walizaliwa vipi duniani, lakini ndivyo walivyo. Of course kuna watu waliumbwa kuzungumza, lakini kuna watu waliumbwa kuropoka. Kuna watu waliumbiwa sijui ni kwa namna gani, muda wote inakuwa ni chuki, lakini pia na kuzungumzia mambo mengine hasa yasiyowahusu ya watu wengine. Ni kitu ambacho kiuhalisia si kitu kizuri sana, kwa sababu sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye aliumbwa duniani ama alikuja duniani akawa tuseme akachagua kusemwa ama akachagua kufanyiwa mambo ya ajabu kama ambavyo watu wengine wanayafanya. Lakini kwa Juma Lokole imekuwa tofauti sana. Ni tunasema Mwijaku ni msemaji wa maisha ya watu, lakini kwa Juma Lokole imekuwa tofauti sana. Ameona kwa Harmonize kayaoga ya kutosha, watu wametukana vile wanavyojua, kasema haitoshi. Sasa saizi kaamua amie kwa Billnass na Nandy, na kukatia neno ambalo kama kawaida wabongo si watu wa kukopesha, na kwa kamuogeshea ya kutosha. Unajua kafanya nini na akatukana jambo gani na akalizungumzia nini? Kama ukijua ni kuhusu ndoa ya Billnass na Nandy. Alichokizungumza ndicho kimechozua taflani kubwa sana mpaka imefikia watu kutokuwa na imani naye kabisa. Wengine wamemtukana matusi ambayo ni kidogo ni hatari kiuhalisia binadamu yoyote. Anyway, huenda yeye ana nguvu kubwa ya kustahimili maneno kama hayo, matusi kama hayo, na ndio maana amejitahidi kupambana na kukomaa na hayo matusi. Sasa yeye katika ukurasa wake wa Instagram unajua kakifanya nini? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama ni mara yako ya kwanza, basi gusa alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele itakayokujia ili tuende sambamba kwenye video zingine zinazokuja mbele yako. Lakini kama wewe ni mkonge, basi share na ndugu jamaa na rafiki, na kama tayari ulishakuwa mwanafamilia wa Hatua TV, usisahau kutufollow Instagram kwa akaunti yetu ya Hatua TV. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram, siku hizi amekuwa akipokea matusi mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, hususan wale ambao hawaamini katika kile anachokifanya. Issue ilivyojitokeza, issue ya Kajala na Harmonize imekuja kumvua nguo sana, sababu alisema Kajala hawezi akarudi, lakini mwisho wa siku amerudi na pete kidogo ambayo ni ya uchumba, huku tukisubiri muda kidogo tu mtu akawa mke halali kabisa. Biography ya Harmonize imeshabadilika kwamba ni husband of somebody, lakini pia ni manager na CEO wa music label moja kubwa kabisa hapa Afrika Mashariki. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole ameweka tangazo ambalo lilibandikwa kanisani. Amesema ni ndoa. Anasema kwa mara ya kwanza tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2022 hapa Usharikani. Akasema namba 1 ni ndoa kati ya Bwana William Nicolaus Rimo na B Faustina Charles Mfinanga. Sasa yeye bana, baada ya kuweka tangazo hilo akaongeza na caption ambayo imesomeka hivi: haya, tangazo limeshatoka kanisani la ndoa, hongera. Akawekea alama ya kupiga makofi, lakini akaongeza kingine anasema kumbe walikuwa hawahudhurii mafundisho, ndio maana tarehe imechelewa kutoka. Pumbavu, mnaleta ustaa kanisani. So ni kitu ambacho watu wengi akasema ni Juma Lokole. Kwa mfano comment inasema Juma Lokole usione kitu, lazima ukitilie neno lako la nuksi. Wengine wanasema ndo maana unaaibika, wengine wanasema ndo maana unatukanwa sana. Kila mmoja ameweka neno lake na amezungumza kwa namna yake ambavyo ameweza kumsema Juma Lokole. Of course ni mmoja kati ya watu ambao hawana simile kabisa. Yeye anazungumza jambo lolote linalomjia, analohisi ni sahihi kwake, basi analitamka. Huyo ndiye Juma Bwana Lokole. Lakini nikikumbushe tu kwamba mwanzoni mwa mwezi April, I mean, ilikuwa ni mwezi April kama sikosei, yes. Ilikuwa March au April hivi, Nandy pamoja na Billnass walitangaza uchumba mara baada ya kutolewa mahari, basi akawa imetangazwa kwamba wameshavalishana pete ya uchumba, na ni moja kati ya tafrija iliyofana sana na mambo yakawa bulbul kama tulivyoona wengi. Sasa tuliambiwa kwamba tunaweza tukatarajia kuona ama kushuhudia wakifunga ndoa siku za hivi karibuni, ambako walisema ni siku yoyote kuanzia mwezi June. Lakini kama unavyoona tarehe ilivyotoka imeshakuwa Julai, so huenda kuna mambo ambayo yalijitokeza kwa June ikawa imeshindikana. Sasa kikubwa zaidi pia ambacho kina trend saizi ni mavazi ambayo anayavaa Nandy, huku watu wengi wakisema analazimika ama anajitahidi kuficha ujauzito kwa sababu tayari ameshakuwa mjamzito, kitu ambacho yeye mwenyewe Nandy huwa anakipinga, lakini pia huwa hapendi kukizungumzia kabisa. Moja kati ya peji za umbea leo ikiwa imeposti video ya Nandy akiwa na perform. Jana alikuwa na show katika jiji la Dar es Salaam. Sasa wakati anafanya performance, kulikuwa na nguo ambayo alikuwa ameivaa, watu wengi wakawa wanasema Nandy anapambana kudesign nguo zitakazozuia ujauzito wake usionekane. Sasa hilo ukurasa wa akaunti hiyo ama page hiyo ya umbea iliposti hiyo video afu ikauliza umegundua nini? Cha ajabu Nandy ndiye akaja kuwakomentia pale pale akasema nilichogundua ni kwamba ni huyo mwanadada ana ujauzito afu tunamuona anahangaika kuficha ujauzito, sijui anaficha nini. Ka wa ajabu kweli. Umeona, akaweka hiyo comment. Ni comment ambayo imekuja kuwachekesha watu wengi sana kwa sababu ameenda na ile expectation zao ambazo wengi walikuwa wana expect kwamba ni kitu ambacho kitakuja kukomentiwa. Sasa akaona kabla wao hawajalijadili, acha na yeye atie neno. Huku Billnass Bill Nenga amekutana pia na Mzee Kigogo, fundi TID pamoja na Shetta the Don, wameonekana wakifurahia pamoja. Anasema ni vijana wa Kinondoni, sasa anaenda kuoa na wanaiheshimisha Kinondoni na stuff kama hizo. So ilikuwa ni bonge bonge la furaha, na ukikumbuka tu Billnass ametoka akiwa chini ya TID, I mean akiwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanampigia chorus kali kama hivyo Confidence na stuff kama hizo ambazo alizifanya kwa kina Joe, lakini pia kwake pia Sina Jambo aliifanya TID, huku wengi wakihisi yeye ndiye anayemsimamia, lakini haikuwa mno, haikuwa hivyo. Ilikuwa ni Just Brothers ambao waliamua kufanya kwa kushirikiana na jambo likawa kubwa zaidi. So tunapoona tena wakiwa pamoja ni jambo jema zaidi, kwa sababu kuna mambo yalijitokeza hapo katikati ambayo hayakuwa poa kabisa. Una nini la kumwambia Juma Lokole ambaye amekuwa kama msemaji wa maisha ya watu kwa sasa, ambaye kila jambo linalojitokeza lazima limfikie na yeye aliweke wazi? Una neno la kumwambia, basi mwambie hapo. Lakini tayari tarehe ndio imeshatangazwa kanisani kwamba itakuwa ni hiyo ya mwezi wa 7, lakini pia mwaka 2022 itafungwa ndoa hapo kanisani. So wewe kama ni mdau na ni mmoja kati ya watu ambao wanamtakia mema Bi Faustine pamoja na William bwana Billnass mwenyewe, basi unaweza ukaandika lolote hapo la kuwatakia kheri katika safari yao hiyo ambao wanaenda kuianza. Lakini pia unaweza ukazungumza lolote kuhusiana na experience yako labda kwenye ndoa kama upo kwenye ndoa, lakini pia mambo ambayo unahisi ama ungependa kuwa wish kati ya Billnass pamoja na Nandy. Hatua TV with you everywhere. Kwa mwanachama ama kwa mwanafamilia wa Hatua TV, usahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, ili na wao waje katika familia yetu ya kujuza mambo mengi yanayoendelea ama yanayojitokeza hapa duniani. Lakini pia kwa wale ambao bado hawajawa wanafamilia, usahau kusubscribe, kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.